Okay, kwenye moja na mbili bwana za EZU Media Positive Vibe, leo tupo hapa hapa kitaa cha Bariadi, tukijaribu kusakanya sakanya wasanii huku na kule. Kwenye moja na mbili tukakutana na mtu mzima Black Dany, mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri kinoma noma kutoka hapa nyumbani Simiyu, au sio bwana? Black Dany mmoja kati ya wachalii, tukimwangalia kama afanani hivi, lakini shughuli yake sio ndogo mzee, ana mambo mengi kinoma noma. So cha kwanza kabisa kabla tujaenda mbali, fanya kusubscribe hapo, share, like na comment, au sio bwana, ili kuona namna gani unaweza kuwa wa kwanza kila tunapoachia video za kwetu. Oe, anakuaje?
Ah, fresh.
Harakati zimekaje?
Ah, nashukuru Mungu brother.
Uko poa?
Safi sana.
Unyama? Tajiri umepoa?
Kawaida.
Bwana, hongera kwanza kwa harakati za muziki toka mwaka jana afu tumevuka mwaka 2025 hii hapa. Imekaje kwa upande wako?
Ah, ni vizuri. Tunashukuru Mungu ametuvusha vyema kutoka 2024 mpaka 2025.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwangu mimi.
Mwishoni mwa mwaka 2024 ndio ulipata neema ya kuja mkoani Simiyu, Bariadi, nyumbani kabisa, si ndio bwana?
Yeah.
Vipi kwanza wale wadau wako wa Dar es Salaam, wadau wa Zanzibar, vipi simu ni nyingi au inakuwaje?
Sana tu wamenimisi, yani kwa ukweli.
Yep.
Wamenimisi sana. Simu zinanisumbua kila wakati. Wanatamani sana hata leo nidondoke kapige mashow.
Kapige mashow. Tofauti ya muziki kati ya huku Simiyu, Bariadi na Zanzibar au Dar es Salaam uko vipi kwa wewe ulivyoiona?
Ah, utofauti upo, tofauti upo mkubwa sana. Ukiangalia cha kwanza sisi huku hata ufanyaji tu wa production na kule ni tofauti sana.
Okay.
Umenielewa sijui? Huku na Dar es Salaam tofauti wake ni kwamba kule kuna maproducer ambao majina yao walishatangulia toka kitambo.
Okay.
Na simaanishi kwamba labda maproducer hapa Bariadi hawafanyi vyema, wanafanya vyema tu, lakini ndo hivyo hawana jina.
Sawa sawa. Sasa Black Dany, leo uko hapa na unafanya kazi na maproducer wa hapa, si ndio bwana?
Okay.
Kwanza tu kwenye harakati za hapa na pale, unatarajia kurudi hivi hivi jijini Dar es Salaam lini? Mwezi huu tupo au mpaka mwezi wa sita tupo tunapambana humu?
Kwa sasa hivi mwezi wa kwanza huu ukiisha ni bahati sana. Natarajia kurudi mwezi wa pili.
Okay. Sawa sawa. Moja kati ya kazi zako za muziki kuna kazi ile ya wengine sababu wana pesa na nini. Hebu ipe kidogo ile. Kwamba
Wengine sababu wana pesa pesa, wanajiona wao ndio wao.
hapo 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 hapo. Wengine sababu wana pesa wanajiona wao ndio wao. Bwana Black Dany, niambie, ilikuwaje kwanza, ulipata wapi idea ya kuandika hiyo ngoma?
Hiyo idea nilipata, hiyo idea kwanza ni kitu ambacho hata kwenye mizunguko yangu ya harakati niliwahi kukutana nayo hiyo.
Okay.
Kuna bosi mmoja aliwahi kutuajiri sisi huko kisiwani Zanzibar, lakini yule bosi alikuwa ananyanyapaa sana wafanyakazi wake, hususan hao watoto wa kike.
Okay.
Yaani ili apate kazi mtoto wa kike lazima aombwe rushwa ya ngono, akikataa tu kazi hana.
Kazi hana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi binafsi kiliniumiza sana, nikasema na maana kumbe
Du. Ili watu tupate kazi lazima tutumikie dhambi.
ili lazima tutumikie dhambi. Pia kuna jamaa alikuwa ni bosi, na kwenye ile kampuni yake tuliokuwa tunafanya kazi, meneja wake alikuwa ni mwanaume.
Okay.
Lakini sasa tetezi ambazo tulikuwa tukizisikia pale, yani mke wa meneja wake alikuwa anatoka naye na meneja wake alikuwa anajua kabisa, shanifahamu sijui.
Du.
Lakini ndio hivyo, kwa sababu kaajiriwa, akileta mambo mengi anatimuliwa kazi.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja nisikitike kidogo. Azee bwana, sio kwa sababu mna pesa mwanze kunyanyasa watu. Black Dany amezungumza vitu vingi sana kwenye ngoma hii hapo. Hivi sasa hivi ulishaitoa ile ngoma?
Ile ngoma bado sijaiachia.
Ah, kumbe mimi nimekuwa na kielele.
Hapana, no, sio kielele, ni kawaida, ndo maandalizi yani.
Okay. Sasa natoka lini hiyo?
Ehe. Hiyo inatoka mwezi huu, sichelewi, naachia.
Ah, mwezi huu. Okay. Tunatoa video au tunatoa audio kwanza?
Tunatoa video.
Mzee, au video inakuja ya inaitwaje ile ngoma kweli?
Bosi pesa, bosi lawama.
Ah, Pesa Boss Lawama video inakuja mzee kutoka kwa Black Dany. Mimi na imani utaenjoy. Ukiachilia hilo sasa, tutarajie nini kwenye muziki wako mwaka huu hapa mwaka 2025? No matter tuko Dar es Salaam, tupo Simiyu, that's not the case.
Yeah.
Si tutarajie nini?
Yeah, hatuchagui hata kama nikiwa Bariadi, nipo Dar es Salaam, nipo Zanzibar au mikoa tofauti tofauti, lazima nihakikishe mwaka huu nafanya makubwa sana. Cha msingi tu ni Ninavyomuomba hivi Mwenyezi Mungu anifungulie njia hivi hivi ili niweze kuinvest kazi zangu, na ambao hawanifahamu wapate kunifahamu kwa kweli.
Kwenye Jumamosi ile tarehe, ilikuwa tarehe ngapi ile Jumamosi? Ulikuwa kwenye Yes, tarehe 11 Jumamosi ulikuwa kwenye uzinduzi wa filamu ya Hujafa Hujaumbika na ulipata nafasi ya kuperform si ndio bwana?
Tarehe 11. sana,
Vipi, ulionaje mashabiki waliupokeaje hiyo issue yako?
Oh, mashabiki walinipokea vizuri kwa sababu ukiangalia kwa hapa Bariadi ile ni performance yangu ya pili kwa kujumulika na wasanii wa hapa Bariadi. Ushanifahamu sijui.
Yep.
Mashabiki walinipokea vizuri sana kwa sababu nilikuwa nasikia ndelemo, shangwe. Mara rudi tunaitaka tena.
Siku ile uliperform ngoma gani hiyo?
Pale siku ile niliperform ngoma mbili, kuna Sagodi, kuna Himila.
Ah, Himila hii umeiba Kilugha tu au?
Ni Kiswahili, Himila ni Kiswahili brother, sio Kilugha.
Himila maana yake ni?
Himila maana yake ni mimba.
Ah! Bwana, wewe na ulikuwa unajua kama Himila maana yake ni mimba au ulikuwa hujui kama Yesu hapa? Sawa, sasa ukiachilia hilo bwana Black Dany, pamoja na hizo zote, changamoto gani kubwa unapitia kwenye muziki wako?
Ah, brother, changamoto ni nyingi sana.
Yep.
Kwa sababu ili upige hatua lazima uwe una focus. Sasa focus inakuja vipi? Ni kupambana yani. Sasa katika kupambana changamoto zipo. Umenielewa sijui? Changamoto zipo tena nyingi sana. Changamoto iliyopo tu kwa mziki wangu mimi, sina sponsor. Kwa sababu sponsor ambaye nilimpata kipindi kile kule mkoani kisiwani Zanzibar, alituondoka kwa mazingira ya kutatanisha, yani alitutangulia mbele ya haki. Kwa hiyo mambo yangu mimi yakawa yameishia hapo.
Pole sana mzee. Sasa hivi kama kuna mtu anakutazama kupitia hizo media hapa akataka afanye kazi na wewe, milango hiyo iko wazi?
Ya, mimi nafanya kazi brother na kila mtu, na hata hapa toka mwaka jana nidondoke hapa mkoani, nilivyojichanganya na wasanii wa nyumbani, nimefanya kazi na wasanii wengi sana.
Hivi kwenye ile kuna ile mythical stories wanakuambia bwana, wasanii wa mkoa huu, wasanii wa nyumbani bwana hawapendani, sio vitu gani na nini. Hiyo umeionaje ulipotoka kule Dar es Salaam umekuja vipi? Ni kweli hampendani au ni peace and love tu watu tunapambana?
Amna brother, unajua tusiongee unafiki. Unajua kitu cha ukweli acha kisemwe tu ukweli. Kwa kweli mimi ili silifumbii wazi. Mimi napenda sana silifumbii, yani silifumbii macho au sifumbi mdomo wangu eti kisa sijui nini. Hilo kweli lipo. Wasanii hapa Bariadi tuna tabia moja. Tuna tabia ya kuvimbiana sana.
Oh, mimi ndo mimi mzee, utanizidi nini? Mimi na followers na nini?
Mimi ndo mimi. Yaani unakutana na mtu labda studio, sawa, uimbaji tunatofautiana, hatufanani. Anaweza akatokea msanii mwingine wa mkoa Simiyu hapa hapa Bariadi anafanya vizuri kunizidi mimi.
Yep.
Na yeye atasimama yeye kama yeye kwa upande wake na mashabiki zake, pamoja na kwamba mimi nafanya kitu ambacho yeye hapendi, pia nina washabiki zangu.
Sawa bwana, washikaji bwana, wasanii wa mkoa wa Simiyu bwana, mpendani. Hayo sio maneno yangu, maneno ya Black Dany ambaye ni msanii mwenzenu, au sio bwana? Kwa hiyo kuanzia leo hebu show love, show love, show love. Acha hizo mambo. Bwana Black Dany, kwa kumalizia, maybe tunakupataje kupitia mitandao ya kijamii? Sio mbaya kama utatujuza. And by the way, huenda kuna mtu akawa maybe excited akahitaji kufanya kazi na wewe kupitia namba ya WhatsApp pia, sio mbaya ukatudropisha nayo hapo.
Alina baya. Ukitaka kunipata kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaingia tu YouTube, Instagram, Facebook, pia andika tu Black Dany.
Au sio?
Ya, ni mwingi sana na pia vile vile niwahusie tu mashabiki zangu moja kwa moja kwamba mwezi huu tunaelekea mwezi wa pili naachia ngoma. Kuna ngoma inaitwa Rahima.
Rahima.
Rahima amepotea, namtafuta brother. Kwa hiyo naiachia hiyo ngoma, naiachia.
Hiyo ni Rahima au Rahma?
Sijui ndo Rahima hiyo.
Noma sana bwana, Rahma anatafutwa nyinyi. Rahima unatafutwa popote ulipo. Bwana, hii hapa ni EZU Media, msikilizaji mtazamaji wa EZU Media bwana, kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu tulikuwa tukipiga story na Black Dany hapa. Of course ametujuza mambo mengi. Mwamba anachohitaji ni sponsor. So kama unahisi wewe unaweza kuwa meneja mzuri ukafanya kazi na Black Dany, ni jambo zuri sana ukafanya kumtafuta alafu kazi zikanyoka. Huko YouTube ameshasema anapatikana kwa jina Black Dany, Instagram Black Dany, na tutarajie video ngapi kwa mwaka huu mzee?
Mwaka huu nataka niachie EP.
EP ambayo yote inakuwa ni video.
Yote ni video.
Kwenye EP inakuwa na ngoma ngapi?
Inakuwa na ngoma 5. Yeah.
Sawa, EP inakuwa na ngoma 5 na yote itakuwa ni full video mzee, kutoka kwa Black Dany. E bana, mimi mpaka time nyingine mimi nakuwa sina la ziada. Uko nami hapa your presenter mtoto mtundu mtundu hivi Ezu, ni cheki huko Instagram kama ezu_tz tukometisha, lakini pia unyama unakuwa mwingi zaidi kama utaendelea kutucheki huko TikTok, ukaendelea kutucheki huko Instagram kama EZU Media, lakini pia YouTube as normal as usual kama EZU Media. Bonyeza kitufe hapo, fanya kusubscribe, share, like na comment. Ciao.